Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Na watoto wawili wa familia moja wamekufa na wengine watatu kujeruhiwa mkoani Singida baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba ya udongo maarufu kama tembe walimokuwa wamelala. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Kipondoda, wilaya ya Manyoni mkoani humo na kusababisha vifo vya Amina Sheri miaka 9, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Tambukareli, na mdogo wake Emiliana Asheri miaka 3. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Tobias Sedoyeka amesema watoto hao wamefariki dunia baada ya kupondwa na ukuta wa nyumba walimokuwa wamelala kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo maji yaliingia mle ndani, lakini baadaye ukifahamu kama nyumba zile za tembe hazianguki wakati mvua inaponyesha, baada ya kufyonza maji kwa muda mrefu inaweza kukaa na hatimaye kudondoka. Kwa hiyo kipindi ile kudondoka usiku kulikuwa kuna mvua, isipokuwa nyumba zilifyonza maji tu.
Amesema watoto wengine watatu waliokuwa wamelala kwenye nyumba hiyo wamenusurika baada ya kupata majeraha madogo, ambapo wametibiwa katika hospitali ya wilaya ya Manyoni na kuruhusiwa.
Walijeruhiwa Frank Asher miaka 13, Sharif miaka 9, Ibrahim Asha miaka 5 na Amina Zuhura mwaka moja, na hali zao zinaendelea vizuri. Uchunguzi wa awali wa polisi umebaini chanzo cha tukio hilo ni kutokana na kunyesha kwa mvua kubwa iliyosababisha mvua nyumba hizo za tembe kufyonza maji na hatimaye kuzidiwa.
Kamanda Sedoyeka ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Singida kukarabati nyumba zao na kujenga nyingine za kudumu ili kuepuka maafa ya kuangukiwa na tembe yanayotokea mara kwa mara.
Maeneo ya Singida matofali ya kuchoma yanawezekana kama hawezi kutumia matofali ya block, lakini wajenge nyumba imara zenye hewa na waelewe wanajenga maeneo ya kujenga, nao wazingatie hali ya mazingira. Sio kwamba mtu ameona bondeni tu mtu anaenda kujenga, no, angalia mazingira.
Tangu kuanza kwa mvua za masika mwaka huu, jumla ya watu watano wamefariki dunia mkoani Singida kwa kupondwa na nyumba za tembe. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.